That money so that the businesses can be able to grow.
Wanafunzi walio na ulemavu wamepewa ushauri katika mpango ulioandaliwa na Baraza la Watu Walio na Ulemavu humu nchini. Akizungumza wakati wa kongamano hilo la ushauri katika shule ya upili ya wanafunzi wasio na uwezo wa kuona mjini Thika, mkurugenzi mtendaji wa baraza hilo Harun Hassan amesema kuwa mpango huo unalenga kuhimiza wanafunzi kutokata tamaa na kufanya bidii katika masomo yao, akibainisha kuwa pia wao wana nafasi ya kufanikiwa kama wanafunzi wengine.
Mimi ni wako milele. Neno langu.
It's about motivating young kids with disabilities not to give up in life, to work hard in school, and to be who they are, and never to be judged by their disability. The government, through National Council for Persons with Disability, are giving full scholarship to 4,000 learners with disabilities.
Our school here, students are sharing this important thing that is the equivalent of a pen. So we came with a donation of 10 Braille papers, 150 reams. One ream is 200 pages.
Please, parents, don't compare your children. Everybody has got their own talent. Go at the pace of your child. And there are such opportunities. They can still amount to something. Do not put them down. You may have school fees problems. There could be support from the government. There actually is support from government, both national and county. And if it's advice, you can come and see Madam Lydia and other centers like the EACS.